Habari za leo, habari za majukumu, habari za siku nyingi. Kama kawaida ndani ya kipindi chetu cha The Heart of Zanzibar News, ndani ya Afya Kwanza, bado tunaendelea kuelezea mambo mbalimbali ambao mambo yenyewe yapo katika jamii zetu, lakini ni mambo ambayo yanatuzunguka katika sehemu mbalimbali tunazoishi. Karibu sana ungane nami, usisahau ku like, kusubscribe na kucomment katika chaneli yetu kwa kile ambacho utakisikia, lakini kile ambacho utakitazama, umependa vipi au unashauri vipi au nini kifanyike, unakaribishwa katika comment. Leo nimekuja na kuna neno linaitwa usonji, sina uhakika kama ushai kulijua au unalijua au unalijua vipi. Na niaba ya The Heart of Zanzibar News tumeandaa kama summary ndogo inayohusiana na usonji ili tuweze kujumuisha na wenzetu wengine ambao hawalijui au wenzetu wengine ambao labda ushai kusikia neno lakini hujui kama linamaanisha nini au linatumika vipi au pengine labda unalijua kwa namna nyingine. Karibu sana ungane nami kuanzia mwanzo mpaka pale ambapo nitatamatisha kipindi hiki. Kwanza kabisa tujue usonji ni nini. Usonji ni ugonjwa wa akili au naweza nikasema ni hali ya ukuaji au ni hali ya mazingira ya ukuaji wa ubongo, jinsi mtu anavyowasiliana na watu, jinsi mtu anavyojihusisha katika shughuli mbalimbali. Lakini pia ni ugonjwa ambao hautibiki, ila mtu anaweza akapata dawa za kumpunguzia vile vitu ambavyo atakuwa anakutana navyo, kwa sababu mtu mwenye usonji anakuwa na vitu fulani fulani hivi ambavyo vinaweza vikamuathiri katika hali ya kuzungumza na watu au katika hali ya kukutana hivi na watu au kushiriki vitu mbalimbali. Kwa hiyo usonji ni ugonjwa, lakini ni ugonjwa tu wa kawaida ambao mtu akishazaliwa nao tena basi ndo inabidi aishi nao, inabidi akubaliane nao. Lakini kuna dalili ambazo unaweza ukamjua mtu mwenye usonji au unaweza ukamjua mtu ambaye ana tatizo hilo, kwa sababu usonji mtu anaweza akaishi nao katika mazingira mbalimbali. Anaweza akawa ofisini, anaweza akawa mfanyakazi tu wa kawaida. Changamoto ya kwanza ni changamoto ya mawasiliano. Jinsi anavyowasiliana na watu, mtu mwenye ugonjwa huo lazima tu utamjua, yani kwa namna moja ama nyingine. Kama unajua chochote kuhusiana na usonji, lazima tu utamjua mtu kupitia yale mawasiliano yao, kwa sababu anakuwa kwanza anakuwa ni mzito wa kuzungumza, yani sana yeye anakuwa anatumia zile lugha za ishara wanaita. Alafu pia anakuwa ni mtu mwenye aibu, yani ile kumfesi mtu machoni yeye anakuwa kwake inakuwa ni ngumu. Yani hata kama ana shida anaweza tu akakuonyesha kivitendo hivi kwamba akakunyoshea sehemu au akakuonyesha kupitia picha kwamba labda anataka kwenda sehemu fulani au labda anaweza kufanya kitu. Yani kuliko akwambie ile kwa mdomo, anaweza akakuonyeshea labda kupitia picha, alafu we mwenyewe ukamuelewa. Cha msingi tu ni kujua kama huyu mtu ana tatizo fulani, kwa hiyo hivyo. Kitu cha pili, namna unavyozungumza naye, yani anakuwa si mtu wa kupenda ule ufafanuzi. Yani kwamba ukishamfafanulia yeye katika akili yake tayari ushampoteza. Kwa hiyo unatakiwa ukizungumza naye wewe uende moja kwa moja kwenye point, umuelezee, hapo ndo atafanya. Otherwise atakwambia, anaweza akakwambia atastaki au sijui, na yani kinakuwa ni kitu simple tu. Yani kwa mfano inaweza ikawa labda ni mtoto wako unaishi naye, ukamwambia labda namba sijui fulani uende pale jikoni, ukifika funua sijui fanya hivi fanya hivi, letee kijiko. Kwa mtu mwenye akili tu anaweza akaenda moja kwa moja akachukua kijiko akaleta, akachana yale maelezo mengine ya kawaida. Lakini mtu mwenye usonji hapo anaweza kukwambia sitaki au siendi, kwa sababu yeye tayari hapo yani ashakuwa tayari na yani ushamfanya amekuwa na mawazo. Kwa hiyo tena hawezi, yani akili yake haina huo uwezo wa kubeba hivyo vitu, huyo mtu mwenye usonji haswa. Haya, lakini pia mtu mwenye usonji ana tabia za kurudia rudia maneno, yani kama kitu amekipenda anaweza akakirudia rudia, yani hata kama akikaa tu hivi akikumbuka tu anasema, yani hata kama wewe mnazungumzia topic, hata kama iwe ya kifo, hata kama iwe ya harusi, hata kama iwe ya nini, yeye akishakumbuka tu, hata kama hiyo ndio kitu amekipenda, akishakumbuka tu, yani yeye moja kwa moja anafanyaje, anakitamka. Lakini pia anakuwa anakasirika kwa mambo madogo madogo, yani anakuwa ni mtu kama mwenye hasira, yani mtu mwenye usonji anataka umfanyie kile kitu ambacho anakitaka yeye. Kwa hiyo ukishaenda kinyume naye, yeye anakuwa ni mtu wa kukasirika, tofauti na mtu ambaye hana usonji. Anaweza kawa hicho kitu ndio hakipendi, lakini Akakubaliana nacho akakipokea tu na kusema kwamba basi sijapenda, lakini ndo sina namna, naweza tu nikakubali hivyo. Lakini mtu mwenye usonji yani unakuwa umemkasirisha, yani anakuwa amekasirika, amekasirika. Kama unaishi naye hivyo, jinsi utakavyomuona reaction yake wewe mwenyewe utajua kama huyu mtu kaumia. Kitu kingine, mtu mwenye usonji anakuwa ni mtu mwenye shauku shauku fulani hivi ya vile vitu ambavyo yeye anavipenda. Inaweza ikawa labda sauti au labda maua, yani vitu fulani hivi vya kuvutia vutia, yeye vinakuwa vina, yani mtu ambaye anakuwa na shauku navyo popote pale atakavyokiona, yeye anaweza ka react, yeah, maua sijui kitu gani, yani anakuwa, yani unaona kabisa kwamba moyo wake umefunguka, yani hicho kitu amekipenda. Kwa hiyo ndo anakuwa mtu wa namna hiyo. Lakini kuna sababu mbalimbali ambazo zinapelekea ugonjwa hii ambao kwa maelezo na madaktari wanatuambia kwamba ugonjwa huu au mtu mwenye usonji unaweza ukamgundua kuanzia akiwa na miaka 3 na kuendelea. Lakini pia kuna sababu zake ambazo zinasababisha ugonjwa huu. Haya, sababu kubwa, kuna sababu za kigenetics, lakini pia kuna sababu za kimazingira. Hapa mimi nitakazia sana kwenye sababu za kimazingira. Sababu za kimazingira, kuna wakati wa kujifungua mama mjamzito kupata maambukizi katika njia yake. Kuna maambukizi fulani hivi ambayo mama akiyapata wakati wa kujifungua inampelekea mtoto kupata nini? Usonji. Lakini pia wakati wa ujauzito, alafu mama akawa anatumia labda matumizi ya madawa ya kulevya au akawa anatumia vitu hivyo vya kulevya kama sigara, bangi au kitu chochote kingine. Lakini ile reaction ya mama wakati anavyokuwa mjamzito, kwa mfano mama anakuwa labda ni mtu tu wa kulala, yani ni mtu ambaye anakuwa ana react vibaya, yani anakuwa kama ni mtu mvivu sana, yani kazi yake kulala. Unaweza hata ukamfuata tu ukamwambia, sijui mama nataka kitu fulani, toka huko. Yani anakuwa ni mtu wa kureactive ile wakati anavyokuwa mjamzito. Inakuwa ni mtu ambaye ni mgumu wa kushiriki zile kazi mbalimbali, anakuwa ni mtu wa kulala lala sana. Hiyo pia inamsababishia mtu kupata usonji, kwa sababu tunaambiwa kiumbe kinapokuwa tumboni kinasikia, kina react kama hivyo. Unaweza ukamsemesha ukamsikia anacheza cheza, kwa hiyo hivyo. Kitu kingine, kuna hii jinsi mtoto anavyolelewa, yani yale mazingira ya ukuaji wa mtoto. Labda akawa ni mtoto wa kukemewa sana, yani unajua kuna watoto wengine yani ukimwangalia tu, yani ile ukimzungumzisha ile taratibu, yeye mwenzako anakuwa hakusikii. Hasa ile mpaka umkemee, fanya kitu fulani, yani tena kwa nguvu. Haya, kuna watoto jinsi ambavyo anavyoishi, labda anakuwa ni mtu wa kukemewa sana au anakuwa ni mtu labda kufokewa fokewa sana, ndio vile akili yake inalemaa vile vile anavyokuwa. Yaani ikawa ni mtu si mtoto kwamba Mwajuma ashukua hiki, sijui fanya hiki, fanya hiki, anakuwa ni mtoto fanya hiki, mpumbavu mmoja wewe, sijui nini. Kwa mtoto akili yake inakomaa vile vile. Kesho na kesho kutwa akaja kusemeshwa vizuri, inakuwa ni kitu ambacho tayari kishamuaffect kwenye ubongo wake, kwa anakuwa hawezi, yani ukashamsemesha hivi taratibu, Mwajuma, sijui fanya hiki, mwenzako hana moja. Yaani habari ya pati. Kwa sababu ashazoea ile kukemewa kemewa. Yaani ashazoea ile sijui nisemeje. Lakini mtoto ambao usonji wake umetokana na mazingira jinsi anavyoishi sana, anakuwa ni mtoto wa hivyo, mtoto wa kukemewa kemewa, mtoto ambaye yani halelewi kama mtoto. Yani kama naweza nikasema sana wale watoto labda wa mitaani au watoto ambao wanalelewa tu na mama wengine wa kambo wale wenye roho mbaya, wanawafokea watoto mpaka mtoto ile akili yake inaganda. Ndio maana unakuta mtoto ana miaka hata 6 lakini mkojo unamtoka mwenyewe, kwa sababu anaweza akakaa sehemu moja hivi, yani akili yake inakuwa imeganda. Yani anakuwa yeye hata ukimpiga ni sawa tu, ukamnyukua ni sawa, yani ni sawa tu. Kwa anaweza akawa hivi mawazo yake yanakuwa sehemu nyingine. Kwa hiyo inakuwa yani ile hata kama haja inakuja, yani kwa mwenzako wala asikii. Usonji umeshafanyaje? Umeshamganda. Okay, usonji unaweza ukawa na athari mbalimbali katika familia zetu na jamii zetu kwa ujumla, ikiwa athari kubwa ni uhitaji wa uelewa na ushirikiano wa kijamii ili kupunguza kunyanyapaa na kusaidia au kujumuisha watu wenye usonji. Hiyo ndo athari kubwa, kwa sababu kama hujui maana ya usonji au kama hujaujua usonji ni nini, Unaweza ukajikuta unamnyanyapaa mtu mwenye usonji. Kwa sababu gani? Mtu mwenye usonji kama tulivyosema, anakuwa ni mtu wa kureact kwa kile kitu ambacho ajikipenda. Kwa mfano, labda tuashumu mtoto anaweza akawa yeye katika vitu vya kuchezea chezea na wenzake, kuna kitu ambacho yeye anakipenda, yaani asipokipata kwa siku hiyo, yeye anakuwa yani hajapenda, yani anakuwa hajaridhika. Hasa kuna ile hali wewe kila siku unataka uchezee hiki kitu, wapi na wenzako? Kwa hiyo tayari ushakuwa ushamnyanyapaa, kwa sababu roho itakuwa itamuuma, naye hawezi akajielezea kwamba namna gani kile kitu anakipenda. Au inawezekana mtu mwenye usonji anaweza akawa labda ni mtu ambaye yani anajisikia yeye akimuona mtu labda kama akampenda au kamtunuku amkumbatie. Hasa inaweza ikamtokea mtoto labda katika kucheza cheza kwao kule playdate kwao, au labda shule, au labda katika mazingira anayokuwa. Sasa inaweza ikawa kuna mtu kampenda sana pale, kwa hiyo ikifika lazima mkumbatie, yaani lazima mkumbatie kwa namna moja tu au nyingine. Wewe ukakuta hebu mwachie mwenzako, au sijui kitu gani, wewe sijui unashindwa kufanya hiki, sijui ujue kama mwenzako pale ndo anatimiza haja zake, unashindwa kufanya kazi, sijui unafanya hivi, au labda ndo darasani sasa mwalimu, si hujui kama ana usonji yule, au si wewe mwenyewe hujui usonji nini labda, au yani haujui kwamba yeye mwenyewe anajisikiaje, yani namna gani anajiridhisha akimkumbatia yule mtu. Sasa unafundisha zako, unashangaa mtu badala ya kusoma kaamka kaanza kukumbatiana. Umeona? Kwa wewe kama hujui kama huyu mtu ni mtu ana tatizo gani, unaweza ukamchukulia huyu vipi bwana, mimi nafundisha alafu unasimama unaanza kumkumbatia mtu, tabia gani? Tabia mbaya, kaa chini. Kwa hiyo inakuwa mtu huyu mwalimu, yani unakuwa umemnyanyapaa sana. Kwa hiyo ili kuepusha athari hizo au ili kuweza kupunguza changamoto hizo za kuwanyanyapaa watu wenye usonji, inabidi tena tuweze kuwatambua watu wenye usonji, inabidi uweze kutambua anataka kitu gani kwa wakati gani. Kwa sababu katika dalili hapo tunaambiwa mtu mwenye usonji anaweza akawa labda amekaa tu hivi sehemu katulia. Sasa katika ile kakua kutulia, akakumbuka kitu fulani hivi ambacho anakipenda, kwa mfano sauti. Yaani anaweza ile sauti akaigelezea jinsi ilivyo. Kwa hiyo yani vile anavyofanya vile, yeye anakuwa ana relax, yani anakuwa anatulia mwenyewe hapo, ndo nafsi yake inaridhika. Au labda unaweza ukamuita hata hivi jina lake Mariam, afu yani hareact chochote kama asikii au vipi, lakini ikapita sauti huko, labda sijui sauti labda ya ambulance au sauti sijui ya kitu gani, yeye sasa pale yeye ndo anafurahi, ndo ana react vizuri sijui nini. Kwa hiyo usipomjua unaweza ukamchukulia huyu naye kachanganyikiwa, mimi namuita jina lake aitike, lakini kasikia huko sauti isiyoeleweka, yeye kaitika. Umeona? Au anakuwa ni mtu ambaye anaweza akasimama kwenye ukuta ule aanze kuburuza shwa, anaenda nao. Kwa hiyo inakuwa ndio kitu ambacho kinamridhisha. Kwa hiyo tukishajua namna au tukishajua wenzetu hao wenye ugonjwa huu, ina maana chochote ambacho utamwona anakifanya inabidi umwache, kwa sababu yeye ndio kitu ambacho anafanyaje, anakipenda. Na watu wenye usonji sio kwamba ni watu ambao wana ugonjwa wa akili ile utahira uliopitiliza, bali ni watu ambao unaweza ukaishi naye na ukamgundua, lakini ukaishi naye vizuri kabisa. Yaani ukaishi naye vizuri kabisa bila kumgundua kama huyu ana tatizo fulani. Unaweza ukamkuta kwenye maofisi, unaweza ukamkuta labda ni mwalimu hivyo, lakini huwezi ukamgundua. Labda tu utamgundua vile ambavyo utawasiliana naye yeye. Maana mtu mwenye usonji si kama wewe utaweza ukakuta watu kaambia jamani, salamu aleikum, sijui kwema, sijui kitu gani. Yeye anakuwa sio mtu, anaweza akafika pale tu ofisini zake akavuta kiti alafu akakaa, yani yeye amekuwa hapo hana habari tena. Si kama wewe mpaka uanze jamani, sijawasalimia sijui kitu gani. Au anakuwa labda kaja kwako kakuletea labda kitu, aje tu akwambie sukari yako hii hapa. Kwa hiyo anakuwa hapo kamaliza hivyo, yani hana habari wala hasemi sijui sijasalimia sijui najisikia vipi. Kwa hivyo ndo unaweza ukamshtuka kwamba huyu vipi, mbona tena hajasalimia au kitu gani, au ile labda tuchukulie labda katika wanafunzi, upo darasani unafundisha zako hivi, mara akasimama labda akaelekea mlangoni. Sasa ile katika hali ya kawaida si lazima utamfuata ili ujue kama ana shida gani mwanafunzi. Kwa hiyo unaweza ukafika pale labda, kwa sababu kama ushamjua unaweza ukamuonyesha labda kupitia picha, au labda unaweza ukamuuliza unataka kwenda wapi, akakuonyesha japo kwa ishara, labda nje, labda kucheza, au labda nje chooni, au akakuonyesha kwamba mimi sitaki kusoma hapo. Umeona? Kwa hiyo hivyo tukishajua wenzetu hao ndo ambavyo hatuwezi, yani hatutoweza Kuwanyanyapaa. Lakini changamoto nyingine ama athari nyingine ni athari za kifedha na kisaikolojia kwa wazazi wetu, na changamoto nyingine za misaada na kimaendeleo, maendeleo ya kijamii katika watoto wenye usonji. Lakini usonji tiba yake, au hapo awali nilisema kwamba kuna tiba au kuna dawa ambazo wanatumia watu wenye usonji. Tiba hizi kuna tiba ya kitabia ambayo hii inalenga kuboresha mawasiliano na ujuzi katika jamii, yani labda jamii inayomzunguka wakiwa wanajua kama huyu mtu ana tatizo fulani, watakuwa wanazungumza nao the way inavyotakiwa, au watakuwa anaishi naye jinsi inavyotakiwa. Kwa hiyo hapo itakuwa ile tiba ile ya tabia imefanyika hapo, au tiba ya lugha. Tiba ya lugha kama nilivyosema kwamba watu wenye usonji mara nyingi wanakuwa ni watu wa kuzungumza sana kwa kutumia zile lugha za ishara. Kwa hiyo tiba za lugha zinapokuwepo, ina maana atakuwa anajua namna ya kuzungumza kwa ishara kwamba hapa nataka niende chooni, azungumze vipi, au hapa nataka niende zangu nikacheze, azungumze vipi. Kwa hiyo tiba ya lugha inavyokuwepo kama hivyo, itakuwa kidogo ile kuwanyanyapaa kutapungua na ile kuwaumiza nafsi zao kutapungua, kwa sababu atakuwa anajua kama hapa hivi labda nikinyoosha kidole hivi namaanisha nifanye nini, au wale watu wanaoishi nao wanajua kabisa kwamba huyu akishafanya kitu fulani, akishaonyesha ishara hii, jua kabisa anataka kitu fulani. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri. Lakini pia kuna elimu maalum, lakini pia kuna dawa. Dawa hizi zinatumika kudhibiti tabia kama za hasira, wasiwasi au zile tabia za kujiumiza, kwa sababu mtu mwenye usonji anaweza akafanyiwa kile kitu ambacho hajakitaka, kwa hiyo akawa na hasira sana. Kwa anavyotumia zile dawa anakuwa kama at least inakuwa at least yani zinapungua. Lakini pia hasira ile asireact sana kwa wale ambao wanafanyiwa, kwa sababu yeye anaweza tu akakaa hivi, labda ndo watoto wanacheza, mtu akaja akachukua ile toi yake ambayo anaipenda vibaya mno. Kwa hiyo ile reaction ambayo anampata anaweza akakasirika sana, inaweza ikafanyaje ikamtoka, au ile tabia ya kujiumiza, kwa sababu unajua hata katika hali ya kawaida tu mtu unaweza ukakasirika sana mpaka ukajiumiza, ndo makasiriko yanaisha. Kwa usonji hizo dawa zinakuwa zinasaidia. Lakini hali ya wasiwasi, kawaida wanakuwa sana ni watu wenye wasiwasi sana, yani anakuwa ni mtu mwenye wasiwasi sana, ndio maana unamkuta hata mtu kajikojolea, hususan kama nilivyosema wale watoto wa kufokewa fokewa sana, yani yeye kuwa zake zote ni kufokewa fokewa kwa muda wake wote, yani anakuwa ni muda wote yeye anakuwa tu ana wasiwasi. Kwa hiyo lazima mkojo unaweza ukamtoka au haja inaweza ikamtoka. Kwa hiyo anapotumia dawa hizo, ile hasira, wasiwasi na tabia ya kujiumiza inaweza kafanyaje ikamtoka. Kwa kumalizia tu mimi niseme kwamba usonji ni changamoto inayohitaji uelewa, uvumilivu, lakini pia na msaada kutoka kwa familia zetu. Tusiwanyanyapae, tukae nao vizuri, lakini pia tujifunze kuwaelewa watu wenye ugonjwa huo. Kwa kuweza kujua mengi na mengi kuhusiana na ugonjwa huu, unaweza ukatembelea chaneli yetu ya The Heart of Zanzibar News, ukasubscribe, ukalike, ukacomment, ukashare, tukawasiliana, ukajua zaidi kuhusiana na mengi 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 sana, haswa katika kipindi chetu cha Afya Kwanza. Karibu sana na kwa heri.